What it do, what it do, beautiful people. Design kama sauti yangu haiko poa sana. Kama tunavyojua hali ya hewa sasa hivi ya Dar es Salaam kuna kile kijivua fulani hivi ambacho kinashawishi. So design kama nimepata mafua, lakini issue ya msingi lazima stories ziendelee au vipi eh? So hiyo ndo kitu ambacho, lakini sema ishara za nguvu kwako wewe mdau wangu, mshikaji wangu ambaye mpaka time hii tayari umekwisha kusubscribe na make sure kwamba hakuna story yoyote ambayo inakupita kutokea hapa. Lakini kwa ambaye ni mpya, mdau wangu ambaye labda leo ndo mara ya kwanza unatimba maeneo haya hapa, ni kusihi sasa subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaona chini ya video ili utishe kwa kuwa kwanza kupata zile info zote, trending stories na maswali yote ambayo tunayapiga kupitia chimbo la kijanja kabisa. Nazungumzia The Minute TV. So they call me Miss.com. Na leo bana nataka tupige story kuhusiana na Konde Boy. Bana nikujuze kama ulikuwa ufahamu, it's officially kwamba Konde Boy sasa hivi hayupo tena kwenye lebo ya muziki ya WCB, lebo ambayo inafanya poa sana nchini Tanzania ikiongozwa na mwanamuziki nambari moko Diamond Platnumz Chibudi Chibude. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Konde Boy ameposti ni kama logo yake mpya ikiwakilisha kwamba sasa hivi ameanza movement yake mpya inaitwa Konde Music Worldwide, na ameandika karibuni nyumbani, akitambulisha pia uongozi wake mpya, you see. So tukiachana na kile kimya ambacho kilikuwa kimehappen pale kati, nikukumbushe tu kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, lakini ilizuka sintofahamu na stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram mara baada ya kimya kirefu sana buyu kupigwa na Konde Boy. Hakuposti chochote, tulitarajia labda ataandika hata kale ka happy birthday boss, you see, lakini haikuwa hivyo. Ikapita kimya, Harmonize hakumuishi chochote kile Diamond Platnumz kwa siku yake hiyo muhimu ya kukumbuka kuzaliwa kwake. So stories zilikuwa nyingi, lakini kikubwa zaidi watu wengi walikuwa wanajaribu kumlaumu na kumsema Konde Boy kwamba hajafanya poa kwa sababu mwisho wa siku Diamond Platnumz ndo mtu ambaye amemtambulisha kwenye industry ya music, ndio amemfanya ajulikane vitu kama hivyo. Kwa hiyo angefunika kombe mwanaharamu apite na vitu kama hivyo, kwamba angemposti tu kiroho safi, japokuwa mambo mengi yanaendelea. Lakini upande mwingine wananzengo wakawa kama wanamdefend hivi Konde kwamba mbona yeye alifanya tukio kubwa kama ulikuwa ufahamu, nikukumbushe Harmonize hapo kati alifunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu kidogo Sara, lakini hakuna hata mtu mmoja kutoka WCB ambaye alishow up kwenye hiyo event. So design kama watu wakawa wanamtetea kwamba mbona yeye alifanya tukio kubwa la harusi na hakuna mtu yote ambaye alihudhuria, kwa nini yeye kutompost tu Diamond ndio imekuwa story kubwa? Lakini wanasemaga mzazi akosei, eti mkubwa akosei, kwamba Diamond yeye ni mkubwa, hata kama akikosea unafunika nini, afu maisha mengine yanaendelea. All in all, story kubwa ni Harmonize ku move on, na sasa hivi yuko na movement yake mpya. I think hiyo ni lebo yake pia ya Konde Music Worldwide. So swali la kujiuliza kwa washikaji zangu na wadau wafuatiliaji wa muziki ni je, Konde Music Worldwide itafanya poa kama inavyofanya WCB na itamfikisha Harmonize mbali zaidi, ama ndo tusubiri anguko lake, anguko la Konde Boy? Wao unafikiriaje kuhusu hili? So kwa pamoja tu discuss kupitia comment hapo chini. Hebu niambie wewe ambavyo mtazamo wako huko kwamba Konde Music Worldwide itafanya poa compare to WCB ama itakuwa vipi kwa vile ambavyo wao wanavyofikiria. Kwa pamoja tushare hapo chini, tupige mastori, tubadilishane mawazo, tuone namna gani ambavyo tunausukuma mziki wetu kule mbele zaidi. Lakini pia nikusihi wewe mdau wangu, endelea kufuatilia chimbo zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminute.tv. So tukae humo kijanja na kiroho safi zaidi. They call me Miss The Com. Till next time in The Minute TV. Bye bye.